Halmashauri ya wilaya ya Mufindi mkoani Iringa imebaini udanganyifu wa utolewaji wa vibali vya kusafirisha mbao, ambapo kibali kimoja halali hutumika kwa malori 20 na hivyo kuisababishia hasara ya mamilioni ya fedha serikali. Mkuu wa wilaya ya Mufindi Jamhuri William amemwambia mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza kuwa ameunda timu ya kubaini ukwepaji huo na kuziba mianya yote. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga na taarifa kamili kutoka Iringa.
Biashara ya miti na mbao ndio inayoongoza kwa kuingiza mapato katika halmashauri hiyo ya Mufindi yenye utajiri mkubwa wa mashamba ya miti likiwemo lile la taifa la Sao Hill linaloongoza kwa ukubwa nchini. Hata hivyo, mkuu wa wilaya anasema baadhi ya watendaji wasio waaminifu wamekuwa wakitumia fursa hiyo kufanya udanganyifu kwa maslahi binafsi huku akipoteza mamilioni ya fedha za mapato.
Transit pass moja ilitolewa kwa lori moja, lakini hiyo ikatumiwa na malori 20. Sasa hiyo imetushtua sana. Kwa hiyo tumeshauriana kwamba tupitie sasa upya nyaraka zetu. Njia mojawapo ni kuhakikisha kwamba hakuna nyaraka ambayo itatumika na lori ambayo ni kopi.
Akizungumzia suala hilo, mkuu wa mkoa Amina Masenza ameshauri halmashauri kutenga eneo maalum la kuuzia mbao kwa uwazi, huku wafanyabiashara wakitumia vipimo sahihi na kutowanyonya wafanyabiashara wadogo wa mbao.
Akiuza mmoja mmoja, wanaendelea kupunjwa. Wote wakija sokoni, soko ambalo lipo, soko ambalo ni la ushindani, kila atakayekanyaga ile soko ataenda kununua kwa bei ile ambayo mmekubaliana.
Mkuu huyo wa mkoa akatembelea miradi ya maji ya Sawala na Changarawe na kuiomba Wizara ya Maji kutoa mwongozo ni hatua gani zinachukuliwa kwa wakandarasi wanaotafiti maji na kuanza kuchimba na mradi kukamilika bila ya maji kutoka.
Lakini mmoja yule aliyekuja kutafiti mradi wa maji akatuambia maji yapo. Sasa mradi unaanza, maji hakuna, na amefanya hivyo kwa wilaya, kwa halmashauri nyingine na halmashauri nyingine. Hatuwezi tena kuendelea kumvumilia, lazima waziri atambue hili.
Changamoto kubwa kabisa ni mkandarasi kuwa na uwezo mdogo katika kutekeleza mradi huu. Mradi huu ulitakiwa uishe tarehe 30 mwezi wa 6. Lakini kama unavyoona mpaka sasa hivi bado hatujaweza kufikia lile lengo la kuona wananchi wetu wanapata maji. Kwa hiyo
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.